Asifiwe. Fungua hapo Biblia yako Luka 18:1.
Amina.
Fungua hapo twende pamoja. Luka 18 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Uhakika, yani kuwa na uhakika. Alifika somo.
Nitasoma.
Amina.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote zote,
Ndiyo. Siku zote. Ndio maana kuna siku nikasema maisha ya maombi ni mpaka unaondoka hapa duniani.
wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani.
Ndiyo. Palikuwa na nani?
Kadhi
Haya, kwa lugha ya Kiswahili cha leo kulikuwa na hakimu dhalimu, ana sifa ya roho mbaya. Endelea.
hamchi Mungu wala hajali watu.
Ndiyo.
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, nipatie haki na adui wangu.
Ndiyo. Ndiyo. Nipatie nini?
Haki na
Anaomba apatiwe nini?
haki.
Haki.
Anaomba apatiwe nini?
Haki na adui.
Haki na nani? Alafu kesi iko kwa nani?
Haki.
Hakimu ambaye ana sifa ya dhuluma, dhalimu. Yaani hapa bila rushwa hapa upati mama. Wewe njoo sana. Na akienda Biblia haituambii kwa muda gani. Inatuambia mama huyu mjane kwa jinsi alivyokuwa anafanya nini? Anafanya nini? Anamwendea endea. Hey, umeenda wapi? Nilienda kanisani wapi? Pale EGT wapi? JCC. Hey. Wewe hapo umepoteza muda. Nilikwambia hapa kuna mzee Tanga nikupeleke. Bwana asifiwe. Nilikwambia siku hizi makanisa, kwani kuna makanisa, kuna wapigaji. Wewe umesikiliza kwanza matangazo? Michango umeona? Sasa unafikiri kuna nini? Ni upigaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mama anaambiwa huyo kazi, kulikuwa na kesi ya fulani, kulikuwa na kesi ya fulani, hawa wote rushwa. Wewe mtu mwenyewe mjane, una kitu gani cha kumpa? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yule mama aliporudi akasikia maneno ya majirani na mashahidi wa matukio hayo, lakini kilichoendelea ni nini? Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kilichoendelea ni kwamba huyu mama, soma vizuri tena, naomba nisaidie. Anasema ya kwamba
Lakini kwa kuwa mstari wa 5.
mstari ule wa 3, anzia wa 4.
Naye kwa muda alikataa.
Naye kwa hamjasemwa, usifikiri unaposema kwa muda ni siku moja.
Kwa muda alikataa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yes, jamani, kesi za leo zinachukua wiki ngapi? Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Kesi ya shamba inaweza kuchukua hata miaka 10. Jamaa anaendelea kulima tu pale. Shamba sio la kwake hakimu. Miaka 10. Wewe unakuja kupata haki mwaka wa 12 imechakaa mpaka hata kulima unajiuliza nalima nini hapa?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mama anasema hakimu alikataa kwa muda, naye kwa muda alikataa. Maanake yale mambo yule mama aliyokuwa anaambiwa huko yalithibitishwa na hakimu mwenyewe.
Amina.
Lakini mama hakuvunjika, hakuvunjika nini?
Moyo. Moyo.
Alizidi kufanya nini? Alizidi kufanya nini?
Kumwendea
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi nani
Mungu
Mungu.
wala sijali, anajielewa.
watu.
Siendagi ibada mimi, wala mtu siangaliagi sura, hapa ni pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwani maana kudhulumu ni nini? Zalimu ni nini? Kwani anataka hapa shamba? Sio aliyechukua ni mwingine, mgogoro kwa watu wengine, ila yeye ni hakimu. Kwa ili kesi yako ipite lazima kidogo kidogo kitembee.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo akasemaje?
Kwa kuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu anafanya nini?
Ananiudhi.
Ananiuzi, nitampatia haki yake, asije akanichosha na kunijia na kunijia.
Daima.
Yaani hapa hanyamazi mtu mpaka nife.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Daima manake mpaka huyo mama afe au huyo aliyemdhulumu afe, ndio kesi inaisha.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa anasema na Mungu je, hata wapatia haki watu gani? Wateule wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na Bwana nitampatia asije akaniuzi na kunichosha daima.